Wakazi katika kaunti ya Busia wanatakiwa kujitokeza katika vituo mbalimbali vya afya na hospitali ili kupokea chanjo ya kuzuia Uviko-19, ugonjwa ambao unazidi kutatiza ulimwengu mzima. Chanjo hiyo ikiwa inatolewa na maafisa kutoka taasisi mbalimbali za afya katika kaunti hiyo ya Busia. Anatueleza kwa kina mwanahabari wetu Benjamin Obetele.
Maafisa wa utabibu katika baadhi za taasisi za afya katika kaunti ya Busia ambazo West Media imezuru wamefurahishwa na idadi ya kuridhisha ya wananchi wanaojitokeza kupokea chanjo hiyo kufikia sasa. Msimamizi wa hospitali ya kaunti ndogo ya Teso Kaskazini, Linda Isapuke, akiwataka wanaume kujitokeza kwa wingi kuchanjwa.
Ningependa kutoa mwito haswa kwa wanaume, mje mkachanjwe. Najua kuna mambo mingi ambazo zimesema kuhusu chanjo, wengine wanasema kuwa inapunguza nguvu ya kiume. Hiyo ni mambo, hiyo ni uongo. Hiyo ni zile myths ambazo huwa tunasema kwa Kiingereza ni myths. Sasa tungewaomba wanaume mjitokeze, kwa sababu saa hizi watu wengi wamejitokeza, kwa sababu ukichanja ni kwa sababu yako mwenyewe, it's for your own benefits. Sasa tunaomba wanaume popote pali penye mko, haswa saa hii wakati wa Disemba kuna sherehe mingi sana, mje mkachanjwe, na si tunasema chanjo peke yake, pia mtilie maanani sheria za ambazo ziliekwa, ambapo ni social distancing, mkanawe mikono, hizo vitu zote. Hizo ndio ningependa kuhimiza watu wazifanye.
Mwenzake wa kituo cha afya cha Malaba, Pauline Sirengo, akifurahishwa na idadi ya wananchi wanaojitokeza kupokea, ila akaelezea baadhi ya changamoto wanazopitia.
Changamoto ni kuna aina ya vaccine zenye kuna wenye walipata round 1 wanafaa kupata round 2, wakikuja wanapata hatuna bado. Hiyo ndio changamoto yenye iko. Nawaambia wakuje wajitokeze wengi, wakuje wapate chanjo na waendelee kuzingatia masuala ya kuvaa mask na kuosha mkono.
Kwa upande wake, msimamizi wa masala ya chanjo katika hospitali ya kaunti ndogo ya Nambale, Emily Barasa, akifichua takwimu walizoafiki kufikia sasa ikilinganishwa na hapo awali.
Kama kwa jimbo ndogo ya Nambale tumechanja watu karibu 8,000 tangu tuanze. Alafu kwa siku hapa Nambale na jimbo yote, kwa sababu kwa tunachukua nini hesabu yetu, tunafikisha watu kama 400, 300. Kulingana na hapo awali, sasa hivi tunafanya vizuri kwa sababu tumeona watu wengi wakijitokeza, lakini pia bado hatujachanja watu wote. Kwa hivyo bado tunaomba wakazi wote wa Nambale, ama kama umetembelea mji wa Nambale msimu huu wa Krismasi, karibu hapa kwa hii hospitali yetu ya Nambale Sub County, utakuja utapokea chanjo tuko.
Ninayearifu kutoka kaunti ya Busia, naitwa Obetele Benjamin.